Ulisema chenye unataka baba anakufanyianga. Sisi nani anatufanyia? Tunataka Raila Odinga kuchukua maoni. Chukua maoni ya Wakenya ukijua ya kwamba Wakenya wako kwa maisha ngumu. Na mimi sioni haja. Mambo ya watu wanasema ati watu walipwe. Haitakuwa kile every election watu wanauliwa, tunakuja kudemand watu walipwe. Basi watu wakilipa kwa government ya Ruto, pia government ya Moi, ya Kibaki, venye watu waliuliwa 2007 walipwe, wapate fidia. Uhuru pia watu waliuliwa, abebe hiyo gharama, ndio Ruto abebe gharama. Lazima ukweli tuelezane. Wakati wa 2007 2008 watu walichinjwa na mapaso wengi sana. Kwanza hiyo ndio mwaka watu walikufa wengi. Nani alilipwa? Kibaki, Uhuru akaingia. Kwani hakuna watu walikufa wakati wa Uhuru? Nani walilipwa? Ruto ndio huyo ameingia, watu wamekufa. Wanataka na hii shida, wale watu wanachangia watu kukufa na IEBC. Tunachagua mtu mwenye tunataka, wanatuletea wenye wanataka. Raundi hii lazima IEBC mkuwe neutral. Ruto hatumtaki. Na baba nakuambia, leo hii nimekuwa pale Makadara, nini Milimani. Hata maaskari wenyewe wamechoka. Police officer wamechoka. Wameniambia niambie Raila Odinga wanakupenda sana, usifanye blunder ya kuungana na Kasongo. Na sio maaskari hao wa kawaida wameniambia, ni wale watu wa juu. Wako na krauni, wadosi wakubwa wako, wale wakubwa wakubwa, makomanda wako na makafuli hapa. Baba, sisi kama raia, sisi kama wananchi, ukitoka Mombasa, najua sijui mahali utaenda, lakini mkutano yako ya mwisho, maoni yako ya mwisho, fungia Jacaranda. Hapa ndio bedroom ya diehard wako. Hii ndio Jacaranda. Ruto akisikia maandamano iko kesho, lori 20 zinalala hapa Jacaranda, kwa sababu anajua. Na hizo lori 20 zikilala hapa, kila wakati wanaangalia Okanga ako wapi, Okanga ako wapi, Okanga. Na mimi si mbunge, mimi si MCA. Niambie baba, wewe ni baba yetu wa siasa, usiharibu legacy yako kusupport Ruto, kwa sababu Ruto ameumiza watu wengi. Vijana wamepotea, wengine wamepatikana kwa array, hawana matiti, hawana sehemu nyeti, hawana miguu, hawana nini. Leo hii baba pia utoke huko useme hatuna support Ruto, utakuwa umekosea Wakenya. Sasa hii watu hawataki Ruto, wacha aende atoe mamilioni 20 zenye anatoa, wacha atoe. Mkuja hata mnishike, kwa sababu saa hii tukiongea sisi watu opposition tunawekwa ndani. Tuko tayari na tunakufia nchi yetu ya Kenya ambayo tumeona sisi kama vijana iko mahali pabaya. Enough is enough. Mwisho nataka niongeleshe hii government. Saa hii nimekuwa pale kotini kwa mambo ya Waititu, na Waititu amesomea mashtaka, ikasemekana arudi ndani mpaka tarehe 18. Mimi nataka nilete mifano ya watu wawili hii Kenya ambao wameiba pesa na leo hii wanatembea nje, na si hao wawili peke yake, ni wengi, lakini nataka nilete wawili. Huyu Waluke, huyu Mluya, wakati wa Uhuru aliiba pesa ngapi? Aliiba ilikuwa ngapi? 300 billion million, 300 million akaiba, akaenda akawekwa hapo inda na uongo uongo, akatolewa. Serikali Jubilee ndiyo ilimpea tiketi ya kusimama kwa sababu amesapoti serikali. Yaani serikali inataka kama we ni mwizi usupport serikali, usikue kwa raia. Waluke aliiba pesa mingi sana, leo hii ni mbunge. Na mimi nataka niambie nyinyi Waluya, wale ambao wako kwa constituency Waluke, muache ujinga. Mlilia mwizi amewaibia, tena huyo mwizi ndio mmerudisha kwa power, atawafanya aje? Mtu mwingine ni Barasa, gavana wa Kakamega. Wakati alikuwa Ketraco, alikula Ketraco mpaka imeanguka. Sasa hii ni gavana Kakamega. Tunataka tujue kama wewe ni mwizi, uibe pesa ya umma alafu uende kwa serikali ukuwe favor kwa serikali.
Ati ukifanya makosa kidogo na ukue upinzani unawekwa ndani. Hiyo sheria imetoka wapi? Majaji, sheria kama hiyo mmetoa wapi? Nowadays imetoka wapi? Ati mimi Nuru Okanga nikiwa MCA niibe pesa ya watu wa Kholera Ward, alafu nikikosa kusupport ile government iko nawekwa ndani, nikisupport ile government iko nakuwa safe. Ndio ile kitu inaendelea kwa baba yetu Waititu. Waititu ile kitu inamkula si mambo hata na corruption, ni mambo ya msimamo ya siasa. Waititu wako upinzani, wakina Kabogo wako ndani. Kwani Kabogo sio mwizi? Mnataka kuniambia huyu Kabogo mmoja anasukuma mambo Waititu ni perfect? Kabogo ni perfect, hakuna makosa amefanya. 2013 wakati wa Uhuru ndio huyu Kabogo Uhuru alisema anauza madawa ya kulevya na kila mtu anajua. Wakaenda Mombasa kuchoma meli hewa, madawa zikapelekwa kuuzwa. Kwani sisi hatujui? Hatukuwa tumezaliwa hii Kenya? Hatukuwa. Ruto alikuwa kule Mandera akisema ati nyinyi vijana wao watu wa kuuza dawa za kulevya wamewaleta mpige hapa kelele. Wewe unajua watu wanauza madawa za kulevya, mbona usishika hao watu uweke ndani? Na wewe unajua, na kumbe wewe ni president na unajua kuna vijana wanatuma kwa mkutano yako na wale watu wanauza dawa za kulevya. Mbona wewe kama president usichukue jukumu yako, ushika hao watu uweke ndani? Na baadhi ya watu wengine wako kwa hiyo government yako, wako nyuma yako, ndio unatembea na wao. Tukiongea tunawekwa ndani, tukiongea tunawekwa ndani. Nataka niambie mahakama yetu ya Kenya, kuna democracy na kuna mtu, sheria inasema mtu ana appeal kama hawezi ile pesa imepigwa, ana appeal. Waititu pia ni binadamu, na mimi sitetei Waititu kwa sababu amenipea kitu. Saa yako ndani. Juzi nimeenda nikamuona Inda, saa hii natoka kotini. Afya ya Waititu ni mbaya. Kabogo, unataka ndugu yako akufe kwa mikono yako juu unataka interest yako. Waititu afanye kesi akiwa nje. Na mimi natetea Waititu kwa sababu gani? Kuna wezi wawili wale nimewaambia. Baraza alikula Ketraco ikaisha. Waluke aliiba mahindi, sijui ilikuwa pesa ya mahindi, akakula hiyo pesa kwa tumbo yake, na pesa itoshaki. Ukienda ile shida Waluke ako nayo, ngozi yake imeparara kama ya nyoka, hajai ng'ara ngozi, anakaa kama purukenge na ako na pesa. Hao watu wezi hawana afya, ndio wamejaa na kansa, wamejaa na pressure, hawapumui. Usiku majini zinatembea kwa manyumba zao. Fadhali mimi mwenye sina kitu na lala usingizi. Hao watu wenye wako na pesa wanaibia raia hawalali. Songa karibu na Waluke. Ngozi yake inakaa ni kama ile purukenge iliuliwa 1964, ikatupwa kwa barabara, kakauka, katolewa, kawekwa kwa nyumba, tena ikatolewa, kawekwa kwa barabara. Na ako na pesa. Hata mimi namshinda afya, ngozi yangu haiwezi kaa kama yako. Ngozi yako iko smooth, very smooth. Kuonyesha nikipata pesa nitarudi kama mzungu. Mko na pesa na iwasaidii. Nataka niambie serikali yetu ya Kenya na niambie judiciary, mfanye kazi yenu independent. Ruto mmoja ndiye alikuwa anasema ya kwamba judiciary itakuwa independent. Leo hii Ruto ameingilia mpaka judiciary. Anataka asimamie mpaka akuwe magistrate Ruto. Kesi ya Waititu, Ruto anataka kuwa magistrate kotini. Yaani anaona akiwa nje haki haitatendeka. Anataka akuwe magistrate na akuwe lawyer pia na akuwe judge. Hizo vitu zote Ruto akuwe. Si wewe ndio ulisema utafuata koti itafanya kazi yake independent. Leo hii imefika wapi? Umedharau koti. Mimi nataka niambie Wakenya, muendelee kunisupport. Mimi ni kijana yenu, na mimi ni kijana ambaye nimesema liwe liwalo. Hata leo hii Mungu akishuka kutoka juu mbinguni, Mungu mwenyewe, wacha Ruto, wacha Raila, wacha Kalonzo, wacha nani, Mungu mwenyewe ashuke, asimama hapa aniambie, Okanga, uko na mambo mangapi? Mawili ya kuchagua, ukufe saa hii ama support Ruto ukae miaka 100. Naambia Mungu niue, niue, wacha nikufe.
Hata kusupport Ruto ni kuharibu time. Daudi alikuwa mtu mdogo, lakini alifanya vitu kubwa. Aliua mpaka mamba, mpaka akaua fisi, mpaka akaua simba. I'm the one naenda kuweka record ya Daudi hii Kenya. Daudi hakuwa amejulikana na watu walikuwa wamemdharau. Mningoje 2027. Sasa hivi mnajiona mko kwa government, hamtaki kutuita kwa mikutano zenyu, hamtuiti. Sisi hatuna faida, wacha tupige kelele yetu, wacha tuhangaike, wacha wale wa Kenya pia hawana kazi kama sisi, lakini anaona huyo Okanga anaweza msupport, anatuma kitu kidogo, wacha huyo Mkenya asimame na mimi. Lakini nyinyi wabunge wa ODM hata msishughulike, juu mmeshafika kwa government. Baba, wale wabunge wanakuambia support Ruto ni wale wabunge wanajua hawana ground kwao. Mimi najua. Ukiangalia mtu kama Barasa anaenda nyumbani na mama Elis, nataka ujipange, peleka huyu mtu nyumbani. Akishaenda nyumbani, napeleka koti apili, naenda koti kupeleka document awekwe ndani, arudishe pesa ya Keturako na arudishe pesa ya Kakamega County ya zile nini, ile soko ya Mumias. Amekula pesa mingi sana. Tuko na wewe Barasa. Usifikiri ukipiga watu utatisha watu Kakamega. Wewe ni governor ambaye ni goon. Unataka kuwa kama Okoth Obado. Obado ndiye alikuwa na hii ugunizm, kupiga piga watu ovyo ovyo. Na mimi niliambia Barasa, ukitaka kujua mimi ni sumu, kuja unipige. Tuma hao goons wako wanipige. Utajua Okanga ni sumu. Mimi ni sumu hatari. Barasa, mimi ni sumu. Venye unaniona tu hii mwili yangu kidogo, mimi ni sumu. Nashinda hata sumu ya nyoka. Mimi sitakubembeleza na unanyanyasa watu wangu. So mimi nikimalizia, nataka niombe wa Kenya wazidi kusimama na mimi, kwa sababu hizi nguo navaa penye nimeng'ara hivi sio pesa yangu, ni ya Wakenya. Mimi sifanyi kazi, na mimi napendanga ku appreciate venye nimeng'ara hivi kutoka juu, nimevaa thao saba, ni Wakenya. Kiatu ona, hii ni ya kupima. Mkenya alinipigia akaniambia enda upime kiatu, nikaipima, ndio hii. Hii ni pesa ya Mkenya 2500. Hii ni ngozi, hii ni ngozi. Socks hii ni 200. Socks iko sawa, sitaki socks ya bei kali, na sio pesa yangu, hata kama ni cheap. It's not my money. Ni pesa ya hii saa nilikuwa town, hii ni simu, ni saa na ni simu. Nilikuwa town, Mkenya mmoja alikuwa ametoka kule Marekani, akaniona, akaniita. Hii ni 7,000 hii saa. Ni saa na ni simu. Yeah, enda uulize. Hii ni 400. Hii ni pesa yenye nilinunua tu pia 400. Hii ni saa na ni simu.
Na hizo vitu za umeweka kwa mkono.
Hii ni 400. Hii ni 400. Napenda Kenya. I love Kenya.
Ya network.
Napenda Kenya. My network is 8 1.8.
Ya what?
Vitu zote. Vitu zote. Vitu zote, malazi, kitanda, nyumba, kuku, naelekea 1.8. Sio million 100. So mimi nafurahia kwa Wakenya ile kazi wananifanyia, na wale ambao wanataka kunisupport hii matanga ambayo niko nayo ya mama mkwe, sina amani kwa sababu kule kila saa simu, kila saa simu. Nataka mnisupport kwa 0729362499. Hata nipate fare nitoe wakina Oria hapa Jacaranda wakuja wasimame na mimi, kwa sababu mimi siwezi tembea lonely peke yangu. Nataka nikiwa na fare nichukue gari hapa niende huko, pia watu wa bunge waakilishe kule nyumbani ya kwamba tumeleta ndugu yetu Nuru Okanga. So nataka mnisupport nipate fare. Saa hii nimepata pesa ile ya kwenda hiyo matanga. Sasa ile shida niko nayo ni fare ya watu watatu marafiki kutoka hapa Jacaranda waende kule na warudi. Mambo ya kukula si wasiwasi. Kwa 0729362499. Na nikimalizia hiyo jambo ya Omosh yenye ameongea, kusema ukweli, Omosh mtoto wake ako na, I think ako na mwezi mmoja.
Kitu imefura hapa na inafaa afanyiwe operation, na operation sio shilingi moja. Wabunge Junet Mohamed, Ali Hassan Joho, network ya Ali Hassan Joho ni alisema ni 2 billion point 1 million point sijui 100 100 huko mbele huko, yani nasikia tu 2 billion 2 billion point 4 million point 1 million na 100,000 huko. Ali Hassan Joho, ukichukua tu milioni 2 unipee milioni 1, upee Omosh milioni 1, hazitaisha.